Juzi, wacha niwaulize. Juzi Kalonzo amemuuliza, "My friend, si hata mimi nimekusukuma miaka 10, si hata wewe rudisha mkono?" Akamwambia, "Hapana, wewe enda fanya interview." Sasa just imagine watu ya Kalamba, mnanielewa? Yaani mtu umemsaidia 10 years, mwisho anakuambia sio wewe unakuwa running mate. Kama unataka kuwa running mate, enda fanya nini? Interview. Haya, Kalonzo amefika interview. Aha, jina yako? Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Yaani mimi nauliza nyinyi, hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau hiyo, si madharau? Yaani mtu mwenye amekuunga mkono 10 years, umesahau jina yake, unakuja kumuuliza maswali ati jina yako ni nani? Sio ni mambo ya upuzi sana? Sikizeni watu wa Ukambani, please. Hata ukikuta Kalonzo saa hii nywele imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hiyo mtu, amesumbuliwa. Na sio huyo peke yake, alihangaisha Moi karibu apindue serikali yake. Amekuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza nini. Amekuja kukoroga Uhuru wetu huyu. Sisi ndio tulichagua Uhuru. Leo Uhuru amehangaishwa mpaka hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ndio huyo Kalonzo ako na matatizo. Tafadhali munisaidie hii mtu, munisaidie tupeleke nyumbani, please. Please, nawaomba. Ndio awache kuhangaisha watu. Mnasema aende nyumbani, asiende nyumbani? Hii mtu ya kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende akingoja ama aende akiendanga?